Chetu hiki ni kiwanja cha type 3 ambacho ndani yake kina kiwanja kimoja cha mpira wa miguu, kuna kiwanja kwa ajili ya michezo tofauti tofauti, multi sport court, na kiwanja cha multi sport court kinahusisha michezo minne. Kitahusisha mchezo wa netball, kitahusisha mchezo wa volleyball, mchezo wa handball pamoja na basketball. Lakini katika eneo letu hili mna locker room ambalo ni chumba cha kubadilishia nguo kwa ajili ya viwanja, kwa ajili ya wachezaji juu wakati wanafanya michezo yao hiyo. Locker room yetu ni kama ambavyo inaonekana hapo, na kiwanja chetu cha multi sport court kama ambacho kinaonekana hapa, na hiki ni kiwanja cha mpira wa miguu. Kiwanja chetu hichi ni mradi ambao umetumia muda wa miezi 6, ulianza mwezi wa pili na huu mwezi wa 8 ni rasmi unategemea kukamilika. Gharama zake za mradi ni bilioni 5 za Kitanzania.
Mradi huu ambao una uwezo wa kuchukua washangiliaji labda wangapi nje?
Hiki ni kiwanja ambacho kinatumika kwa ajili ya mazoezi. Kuna viwanja ambavyo vinakuwa na washabiki kwenye tribune, kwa sababu mradi wetu ni mradi ambao unahusisha viwanja 17 vya wilaya na mikoa. Kwa hiyo hichi ni kiwanja ni kwa ajili ya mazoezi, si kiwanja ambacho tunaweza tukasema ni kiwanja ambacho kinahusisha mashabiki. Kwa hiyo hakina majukwaa ambacho kinatumia mashabiki kwa ajili ya kukaa. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho mashabiki wakihitaji kuangalia labda mpira, timu zinafanya mazoezi, watakuja kukaa pembeni kama hivyo ambavyo hivyo. Kuna viwanja ambavyo vinakuwa na mashabiki, lakini hivi sio kiongoni mwa kiwanja ambacho kitapata mashabiki katika mradi wetu.
Na mazoezi labda katika kiwanja hiki inategemea kukamilika, umesema ni miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya miezi 6, lini ambacho kitaanza kutumika kiwanja hichi rasmi?
Huu mwezi wa 8 ni mwezi wa mwisho ambao ndo kiwanja chetu rasmi kitakuwa tukabidhiwa. Kama ambavyo inaonekana activities zote zishakamilika, imebakia activities za kuzifunga solar panel ili wakandarasi wakabidhi rasmi. Baada ya wakandarasi kukabidhi rasmi, itarudi kwa wizara ili kusudi waweze kuapply kuweka utaratibu ambao rasmi utaanza kutumika uwanjani.
Na tutegemee uwanja huu ambao umesema ni wa mashabiki, na maisha ni wa katika wilaya hii tu au nje ya wilaya hii pia wanaweza kuja kutumia?
Katika kila wilaya ambazo zipo katika Unguja vina hivi viwanja. Kwa hiyo hiki kiwanja ni specific kwa ajili ya wilaya hii tulikuwepo.
Inategemea kwa ni timu ambazo ziko ndani ya wilaya hii ambazo
Timu ambazo zipo ndani ya wilaya hii ndio zile ambazo zitakuwa zinatumia.
na labda kwa sababu kiwanja hiki umesema ndani ya wilaya, kuna masharti yoyote ambayo labda watumiaji kuja kutumia kiwanja hichi?
Sasa taratibu ni taratibu ambazo zitakuwa katika chini ya wizara, au ndio watakuwa kuzipangilia hizo taratibu. Nafikiri wizara watakuwa na majibu vizuri zaidi, lakini sisi kazi yetu ilikuwa ni kufacilitate ujenzi ambapo unaelekea kutamatika.
Samahani, nilikuwa naomba urudie gharama ya mradi, sijaelewa ni uwanja tu au mradi mzima?
Gharama za mradi mzima wa kiwanja hichi ambacho kina multi sport court, locker room pamoja na football field na facility zote zinazoonekana katika eneo hili ni bilioni 5 za Kitanzania.
Na hizi nyasi ni hybrid au artificial?
Hizi nyasi ni artificial turf grass, sio hybrid.
Jina lako tena hospitali.
Naitwa Engineer Faisal Fadhili.